Kukaa mahali ambapo kuna umati. Unaona, kati hawa watu 12, 10 kati yao walitoa taarifa ya uongo. Na unaona hawa 10 wana wa Israeli walichukulia maanani sana taarifa ya hawa watu 10 ambao walikuwa wanatoa taarifa ya uongo. Hilo ni thibitisho la kwanza ya kwamba usifurahie kukaa mahali kuna kikundi cha watu wengi, maana watu wengi watakufunja moyo. Walisema haya, walisema ya kwamba watu wa huko ni watu warefu, watu wazito, na wakienda huko watawaua. So wana wa Israeli wakasema, kama mnatupeleka mahali ambapo kuna mapindikizi ya watu, tuende tukae pamoja nao, watoto wetu na hata mabibi zetu watachukuliwa wawe mateka, tutakuwa mateka wao watu. So ile taarifa walichukulia maanani ilikuwa ya hao watu 10, ambayo haikuwa taarifa ya ukweli. Lakini ni Joshua tu na Caleb ambao waliwatia nguvu, wakasema ya kwamba kama Mungu alitutoa Misri, ametupitisha katika hii shida yote, tunaamini ya kwamba tukienda huko Mungu atatusaidia tuishi. Na tukiangalia sana, tukiingia sasa katika aya ya 14, watu walikusanyika, wana wa Israeli walikusanyika katika mkutano wa baraza, wakasema ya kwamba Joshua na Caleb, wale ambao walikuwa wanasema kwamba hiyo nchi ni nchi nzuri, tumefika huko, tumeona hata matunda yake, tumeona kuna asali, kuna maziwa, na tukienda huko tutaishi vizuri. Wakawa against hawa Caleb na Joshua, wakasema kwamba tunataka hawa watu tuwaue, sababu wanataka tuende tuangamie katika hiyo nchi. Heri turudi Misri, mahali ambapo tulitoka. Vivyo hivyo tu ndivyo tunavyofanya sisi katika maisha yetu. Tunasahau mahali Mungu ametutoa na mahali ambapo ametufikisha. Tunaanza kunung'unika, tunasema ya kwamba heri turudi mahali ambapo tulitoka. Wacha nisome tu, at least tuende na Biblia vile inavyotuambia. Hiyo ni Hesabu 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambiwa, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufia katika jangwa hili. Hiyo ni Hesabu 14 ukianzia haya ya kwanza, ya pili, ya tatu inasema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Unaweza ona jinsi tulivyo sisi wanadamu. Wacha sisi ambao tunashuhudia miujiza ambayo labda hatujawahi kuona na macho hivi, lakini wana wa Israeli Mungu aliwatendea miujiza ambayo waliona na macho yao, lakini imefika wakati wamesahau Mungu. Wakati anawatayarishia kwamba waende waingie katika nchi ambayo aliwaagiza, wanaanza kunung'unika, wanaanza kuasi Mungu. Mstari wa 4, wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao, walioenda kupeleleza nchi ile, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, Nchi ile tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Ni Joshua tu na Caleb ambao walikuwa wananena uzuri na ukweli wa ile nchi, lakini hawa wengine 10 walikuwa wananena kinyume. Na unaona wana wa Israeli wamechukulia hawa 10 ya kwamba ndio wananena ukweli, lakini hawa wawili hawaongei ukweli. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuepukane na njia ambayo iko na watu wengi. Mtumishi wa Mungu ametutahadharisha kwamba ukitaka kufaulu katika maisha, epukana na njia yenye mkusanyiko wa watu wengi, sababu hapo kila aina ya ubaya utaupata. So tunapoendelea katika maisha ya Kikristo, hebu tujiulize, tunatembea na nani? Ni sauti ya nani ambayo tunasikia? Ni sauti ya umati, umati ambao utasimama na mawe useme ya kwamba kuna mtu alikuwa ameiba, tunataka tumuue kwa mawe. Wewe bila kujua aliiba nini na ni wapi, ushiriki katika tendo la kuua mtu ambaye hujui. Tafadhali, katika maisha yetu ya Ukristo, wacha tuepukane na maisha ya kikundi ama maisha ya mkusanyiko. You can imagine ya kwamba Mungu aliwatembeza wana wa Israeli, amewatendea yote mazuri, lakini imefikia wakati ambao anataka awaingize katika nchi ya ahadi, na mambo tu ya watu 10 imefanya imewafuruka wote, na wamesahau yote ambayo Mungu amewatendea. Hivyo hivyo ndivyo tunavyoishi. Wakati Mungu anatuinua, anatuweka katika kiwango kimoja, anataka kututoa katika hii kiwango atuweke kingine, tunakuwa na manunguniko. Tunasema kwamba labda tulikuwa tunauliza tunatafuta kazi, wakati tumepata kazi tunaanza kunung'unika, tunasema mshahara ni mdogo, ama umbali wa kuenda kazi ni mahali pa kazi ni mbali, ama hii kazi sio nzuri. Nakumbuka ulikuwa unaomba unataka Mungu akusaidie upate kazi. Ulikuwa unaomba Mungu akupatie mchumba, umempata. Baada ya kuanza kuishi unaanza kunung'unika, unasema sijui ni mfupi. Wakati ulimuona hukuona ni mfupi, ama ni mrefu. Wakati ulikuwa unamuona hukuona ni mrefu. Badala ya kushukuru unaanza kunung'unika. Haya ndio mambo yanafanya tunakosa baraka ya Mungu. Mungu amekubariki na watoto, ulikuwa unaomba Mungu akubariki na watoto, amekupatia wasichana, unaanza kunung'unika, Mungu, kwa nini unanipatia wasichana? Si ungenipatia mvulana? Ni nini ambayo tunatenda? Na wakati atakupatia mvulana atakusumbua, uanze kusema heri hata wale wasichana ambao nilikuwa nalalamika, huyu mvulana amenisumbua sana. Ni kwa nini? Sababu inatakana katika kila jambo tuwe na shukrani. Amen. Tuendelee kusoma tuone ni nini Musa alitenda katika haya ya 8. Inasema Bwana anatufurahia, anatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Katika kila hali, wakati unaona kuna ugumu mbele yako, amini ya kwamba Mungu ambaye amekupitisha katika ile hali yote ambayo umekuwa, pia atakupitisha katika ile hali ambayo iko mbele yako. Wakati umepata changamoto katika nyumba yako, omba tu Mungu mwenye alikupatia huyo mchumba atatengeneza maisha yawe mazuri. Wakati unaona challenges katika kazi ama mahali pa kazi, Mungu tu mwenye alikupatia hiyo kazi atatengeneza hiyo kazi iwe ya baraka.
Mara nyingi tunaambiwa ya kwamba vijana ambao mnatafuta kazi, hii ni yenu. Utapata kazi ambayo haukuwa unatarajia, ambayo hautafurahia, ambayo haukuisomea. Lakini katika hatua kwa hatua Mungu atabadilisha hiyo kazi iwe ya baraka kuliko hata ile ambayo ulisomea. Amen. Kitu cha maana ni kwamba shukuru kwa kila jambo ama kwa kila kitu ambacho Mungu amekubariki nacho. Kitakuwa kibaya, lakini ukifanye kiwe kizuri. Nitawapatia mfano mmoja, na ni kwangu tu. Mimi nilikuwa nimeandikwa kazi kwa Wahindi. Nimefanya nao miaka mingi, zaidi ya miaka 20. Katika mwaka wangu wa 15 nilikuwa machine operator. Nikaona hii kazi si nzuri, nikafikiria nitafanya nini, sababu kipato ni kidogo. Kuna kitabu nilienda nikasoma, nikasema kwamba kila mtu ambaye analalamika hii kazi ni mbaya nitawacha, hata wacha atakufa na hiyo kazi na umaskini. Lakini ukitaka hiyo kazi iwe baraka kwako, uifurahie, uikumbatie. So nikaanza kufikiria katika hii Kamoi, hii sio kazi peke yake. Wacha nijifunze hizi kazi zingine ambazo labda siko na pesa mzuri. Na kwa kweli nilianza kujifunza kazi ya ufundi. Wakati huo tulikuwa tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ikifika Saturday tulikuwa tunapumzika. So Saturday ninasema, naambia fundi, mimi nataka niwe mtu wako mkono. Sitaki unilipe, nataka tu nikufanyie bure. So nilikuwa ninajifunza. Siku moja tajiri akawa ameleta mawe anataka ikatwe na grinder na hakuna mtu. Nikachukua hiyo grinder nikakata, nikamaliza. Alipoona vile nilikata, kaniambia kuanzia leo sitaki kuona hapa. Utakuwa unaenda kufanya kazi ya ufundi nje. Hivyo ndivyo kazi ambayo nilikuwa naona ni duni, haina kipato, ilibadilika ikawa kazi ya baraka. So kwa vijana, ile kidogo ambayo uko nayo, kwanza uikumbatie, usifanye kazi kwa kunungunika. Kama umeajiriwa na tajiri wako, usiwe mtu wa kunungunika na kulalamika, bali tenda kazi yako vizuri. Mfano mmoja tu,
1, 2.
na hata haijafanyika mbali. Kuna mama aliomba atafutiwe msichana wa kufanya kazi. Huyo msichana akatolewa nyumbani akaja. So alipokuwa wamekaa siku moja, akamwangalia vile anafanya kazi, mpaka amwambie fanya hii ndiyo afanye, fanya hii ndiyo afanye. Na akifanya kazi anafanya ni kama amechokozwa. So wakapanda gari, walikuwa wanaenda shopping, na huyu ni tajiri wake. Katika njia wakiwa kwa gari, wamepanda basi, wamekaa viti ambavyo vinafuatana. Huyu tajiri wake akasikia kizunguzungu na akaanza kutapika. Huyu msichana vile aliona tajiri yake anatapika, akawacha hiki kiti akaenda kukaa kingine cha mbele. So tajiri yake akaangalia, akavumilia tu, akaenda akafika supermarket. Waliporudi nyumbani akafikiria, akasema kama huyu msichana nataka anisaidie kazi, na aliona nikiwa katika hii hali akanitoroka kwa kiti, na hatujakaa naye hata siku mbili, siwezi kumvumilia. Siku ya pili kesho yake alimrudisha kwa gari na akamrudisha nyumbani, akasema heri nitafute mwingine. So inategemea tu katika hali yetu ya maisha, kile ambacho unafanya, fanya na roho moja, fanya na roho nzuri, tusiwe watu wa kunung'unika kama wana wa Israeli. So hapa ndo tunaona ya kwamba Mungu alikasirika. Katika mstari wa 11, hii Hesabu 14, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapika kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao.
Musa akawaombea watu wa Mungu. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha wataambia wenye nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo za wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapangia. Kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Hapa tunaona Musa akililia Mungu juu ya wana wa Israeli, sababu Mungu alikuwa amesema kwamba huu ukoo ambao hawezi kuniamini umenikasirisha, nitawaua wote wakufe. Musa akasimama katika pengo akaomba Mungu akasema ya kwamba mahali uliwatoa ni mbali. Je, hao wa Misri watakaposikia kwamba uliwatoa huko kukuja kuwaulia nyikani watasemaje? Na wanajua ya kwamba wewe ni Mungu wao na unakaa pamoja nao. Ni hivyo ndivyo tu sisi tunakaa.